Kama salama za asubuhi.
Marahaba, umeamkaje? Salama.
Umeamkaje na wewe?
Ah, salama tu.
Sawa sawa.
Sukari nusu.
Sukari nusu.
Eh.
Chinchi 2, 3, 4, 5, 1,000, 1, 3, 4, 5, 2000, 1, 3, 4, 5, 3,000. Unabaki unanidai 1350.
Eh.
Nilikupa 350, nabaki unanidai 1000.
Haya.
Haya. Haya mamangu, karibu tena.
Haya. Yule ni mama Bakari, sio mama Beka.
Mama eh? We mama Bakari sio mama Beka. Haya mamangu, nashukuru.
Hapo unafanya uzembe na dawa. Unameza mara unaruka dozi.
Mwanamke, hebu chukua uende nayo.
Nipeleke wapi?
Chukua uende nayo, kwani unaenda wapi?
Na huo akosko
Mimi naenda nyumbani.
Chukua soka yaweke huko.
kayatupe tu huko.
Uchafu.
Shika bwana, kuheshimu.
Boni.
Unajua kwetu kosa mwanamke kumnyoshea mwanaume kidole. Unaweza usiolewe milele.
Mwanangu bora mwanangu usimnyushie vidole.
Unaweza usiolewe milele, wewe shauri yako.
Kuoga hapa ni kuongeza CV.
Niwaambie mama Shida, mko wako mchafu.
Kuoga kijijini unaongeza cheo.
Boni, Boni,
Eh? Eh.
hiyo ni mila yake. Jana si nizamu yake ya kuoga. Mama ataoga leo, leo ndio nizamu yake.
Alisema siogi, nikajua utani. Mimi naenda kulala hivi hivi.
Eh? Ah, kuoga ndugu yangu ni kuongeza
Kweli kahala hivyo hivyo.
Kweli kuoga hiari, kula lazima.
Kwa mama nyumbani kabisa wapi?
Unanikumbusha nani shule Kenya kwa watatu.
Dodoma. Mnalima zao gani kule? Maana mimi na kilimo, mimi nauliziaga kilimo sana sana. Maana nataka baadaye niwe mkulima. Na zabibu inachukua muda gani mpaka kukua kuanza kuzaa? Zabibu.
Sema baada ya mwaka mmoja naanza kuvuna.
Baada ya mwaka mmoja anza kuvuna.
Yaani wengine anaweza kuzaa ikiwa ukipata tu huduma nzuri.
Kuna aina za mbegu kaka Boni, express na ya zamani.
Kuna ile nyeupe, kuna nyingine nyeupe, zabibu imeiva lakini ni nyeupe.
Na mikoa mingine mbona sisikii kama wanalima zabibu? Ina maana zabibu inakubali Dodoma tu.
Hamna, wasijaribu, mimi nafikiri wasikate tamaa kuona tu kwa mbali kwamba oh, zabibu hamna. Kwa nini usikubali mzabibu? Labda kama ni mikoa yenye mvua nyingi sana, kwa sababu zabibu ukiangalia huwa hazipendi kumwagiliwa kila siku,
Zinapenda sehemu yenye ukame.
yaani unyevu wewe wa kawaida.
Sawa sawa.
Shida
Ngoja nimuulize mama.
Kutoka hapa Maisha Plus, tunaanza na habari za
mama
Ah, mama yule.
kijijini. Hatimaye kuna mtu
Mama,
Mama, mchele upo?
ambaye anazunguka usiku. Sasa imefikia sehemu imeleta kizaazaa kijijini, haijulikani ni nani wala ni nani anatokea wapi, lakini kamera zetu jana
Haya.
shida.
usiku zimemnasa mtu mmoja akiwa anatembea usiku wa manane katika nyumba za zake.
Abelo. Nakuja.
Sasa angalizo lililotolewa na kijiji wanadai kwamba hatimaye wakimkamata itakuwa ni vibaya. Mwenye tabia hiyo tunaomba aache sana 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 sana, maana taarifa hizi zinaendelea kuenea kwa wanakijiji. Nikiripoti kutoka hapa Mboni Mpaye Ntioza Nkoroko, taarifa ya habari kutoka kijiji cha Maisha Plus. Asante.
habari gani Doto?
Watu wanatembea usiku,
Ah, bwana Doto bwana, usizushe mambo. Mi bwana, sikia nikwambie.
haijulikani ni nani, ila isikie tu kwa kina mama. Sisi tunalala watoto.
Ah, jamani mama zangu, msije mkaanza kuhisi vibaya. Usiku niliyepita ni mimi, tena nilipita nilienda kumpa mama nani Mama nani taa nilikuwa na tochi yake, sasa nikamrudishia tochi. Tochi nilipita kwanza, nilikuwa natafuta, nilikuwa nimejenga kale kadude kakuku kale. Kwa hiyo nikawa natafuta mfuko wa kufanya nini? Wa kufunikia ehe. Kwa hiyo nikapita haya maeneo, nikapita haya maeneo sikuona. Nikaenda kukionea pale kimfuko pale, nikakichukua nikaenda nikafunika, nikachukua ile tochi, nikaenda kumgongea jana, si jana usiku.
Leo usiku.
Leo usiku.
Kuamkia usiku wa leo.
Nikaenda baadaye nikamgongea hodi mama Dai hapo, nikampa tochi, nikachukua taa nikaondoka. Jamani, msije mkahisi vibaya. Msije mkahisi vibaya.
Mi kwanza ndo nasikia mimi.
Msije mkahisi.
Amesema na yeye.
Yeye amesema, lakini
Jamani msije mkahisi vibaya.
sio kwamba ni hivyo tu. Sisi sio jana. Sisi ni juzi. Sisi tunaongelea juzi. Alikuwa anakuja mpaka hapa mlangoni.
Labda alikuwa anataka kitu.
Anakuja, alafu
Unajua mtu anaweza akatoka
Kwa
usingejua kwamba
sehemu akapita akasema ngoja nichukue, anakuwa
sababu sisi kijijini hapa, sisi kijijini bwana hapa halijawahi kutokea tatizo aina yote usiku. Sijui, lakini tusisemee moyo.
mtu anaweza akapita labda akatoka nyumba ya jirani.
Itabidi tuanzishe labda sungusungu, tutengene vijana, tuanzishe doria tu.
Maana mimi
Ila sidhani kama kutakuwa kuna tatizo. Ila kwa jana jamani, mtoto wenu nilikuwa ni mimi jamani, si mkaanze.
Leo
Maana nimesikia taarifa ya habari nikasema ngoja nijisalimishe. Mama mkwe, ngoja nijisalimishe. Sio tukaoshe basi.
Twende mimi na wewe ama na tumchukue mva.
Sio mbaya, mchukue hata mvano twende wawili.
Ah, hii lugha nayo.
Yaani jamani, wamekuja mama zetu, mambo yamekuwa mengi. Umefanya la maana.
Nataka kwenda kufua.
Mbona imenasa hapa mama mkwe?
Oi.
Mama mkwe, samahani, naomba nani kitambaa cha
Bado baba mko maji bado mengi.
bado mengi. Mama mkwe, leta sasa hapa. Hayo maji yaliyobakia ndio kuongoa uchafu vizuri. Niliweke kwenye maji.
Baba mko niliona hii suruali nikafikiri ni yako.
Niliweke kwenye maji, yes, kwa sababu mimi nimeshazoea kuvaa masempele. Niliweke kwenye maji. Mama mkwe bila kuheshimu, mpe bwana.
Ah, sasa nitaweka kwenye maji wapi na ina uweke hapa.
Maji gani?
Itoe mchanga huo kidogo. Kwa hiyo ulivyoona ukuta ukawa jua umemuona Boni.
Mimi kila siku nikiona hii nguo nakuona wewe.
Haki ya Mungu. Hebu igeuze na huko nyuma uione. Igeuze na huko nyuma kweli ndio naliona mimi hivyo. Mama mkwe umenichoka, hata yule mtoto atakayelipa. Kazi ipo. Mbona weka ndoni? Mama mkwe.
Ah, baba.
Mama mkwe umenichoka.
Unajua nini babu? Sijakuona na suruali nyingine haki.
Hujaniona suruali nyingine?
Ukibadilisha. Mimi nakuona na hiyo kila wakati.
Mama mkwe msalimie mama yangu.
Mama Boni, ujambo? Wewe ni kivyere. Bwana. Nataka kumpa huyo hapa kijana wa mwenye bidii. Najua mtoto wangu hatateseka baba mko, si ndio?
Nitaiandika na jina, nitaiandika na jina nibandike hapo Boni. Basi hapa kama mama mkwe kaamua nguo hiyo nivae mimi.
Mimi nasema inafaa. Yaani nilikuwa nakuona wewe. Nikija hapa nikiona hii nguo nakuona wewe.
Kwa mama mkwe sura yangu inafanana na hii nguo. Haya bwana.
Usijali. Mimi mtoto nilikwambia nakupa bure.
Mimi
Kudai labda tu unipatie za chai.
labda tu nikupe za chai.
Na vile unaniambia unanijengea.
Usijali mama mkwe.
Sawa.
Ila hapo wanawake wana mtindo wa kujisahau mama mkwe. Kwa mfano mwanao ukinipa mwanao, si nitaanza kumpa raha hizo, namsaidia kazi nini? Achelewe kujisahau yule.
Kujisahau vipi?
Ataenda kwa manani, sijui kwa manani.
Achelewe kumkuta amekaa kwenye kochi. Mke wangu vipi? Safi. Hii jamani, hichi kipindi mimi nakipenda, wewe mume wako ana kipindi nakipenda. Jamani, bila kipindi mimi mume wako ana kipindi kipi bora?
Sasa mimi na hizo soaps kwanza siamki. Nakaa kwa TV.
Nini?
Ikimalizika saa 12 ya saa 2, ya saa 2 ya saa 4. Utanisaidiaje?
Sasa
Inaanza saa 12, saa 12, saa 1 si ni taarifa. Saa 2 kipindi, kuna soap fulani, saa 4 kuna soap. Haya. Sasa masaa hayo yote mimi nimekaa nangojea.
Unangojea TV? Ah, nitakupa uhuru. Kwani wewe si mke wangu bwana? Si upo ndani wewe? Kuku wangu ya nini mshikie banati?
Atanunua TV mbili.
Au unanunua TV? Sio na akili wewe.
Moja inakaa chumbani, nyingine sebuleni.
Nyingine sebuleni.
Ambaye anahitaji anaingia chumbani au
ila maisha ambako yapatie sasa. Nafikiri maisha utayafanya hivi ndugu yangu, watumii makaratasi mpaka uyapatie.
Mimi najua kwako wewe.
Hataki mwanae Boni mpate tabu.
Haya mandazi wana kijiji, mandazi yanaelekea kuisha.
Yaani hamna shida, moto umejaa.
Mama,
Kuna jembe hapo? Kuna jembe hapo.
Tayari nishaweka. Baba shikamoo.
Marahaba za asubuhi.
Habari asubuhi.
Wao umeshamalizana na baba.
Safi, mmeamkaje jamani? Vipi, twende kusali leo?
Hatujambo. Ndio tunajiandaa hivyo.
Leo mmejiandaa? Chai vipi bado tayari?
Tayari chai.
Haya, leo nina mandazi jamani, karibuni sana. Mandazi mazuri kabisa, karibuni sana jamani mandazi. Boni vipi, habari asubuhi?
Tunashukuru. Tunashukuru bwana. Asiai shwari kaka, karibu.
Mama.
Tushaandaa chakula tayari.
Mandazi.
Shaandaa.
Tayari.
Tunaanza saa 11 sisi.
Ya kuonja. Hata kuonja mwonja. Nyumba hii.
Chezi ya baba Boni na mamake. Chezi ya Boni na mamake wakausu.
Bana, ndio mandazi yako mazuri sana. Ila nyumba mandazi yani kijijini mnunuzi.
Boni na mamake wakausu hatuoji.
Tushaandaa kila kitu.
Yaani mimi na mamangu saa 11 tushaandaa nyali, tushaandaa chai.
Angalia jiko humo ndani.
Kwa hiyo
Angalia tu jiko lilivyochangamka ndani.
si noma. Mimi na mamangu noma.
Mama, kwa hiyo niende tu.
Kesho.
Lakini karibuni sana. Kwa hiyo kesho niko ngapi?
Kesho saa 10.
10. Ehe, kesho. Hodi, mama Robert.
Mama kweli hayo 10 utachukua. Saa 11 inatuhusu.
Nimechukua tu. Unajua na watoto wengi.
Eh?
Najua atakuja Ali, atakuja Mvano, atakula wote.
Ndugu yangu acha kulala, fungua macho uone mwanga, tuache uzembe, tushikane mikono, tulijenge taifa. Kokoriko, kumekucha, mchagua jembe si mkulima, kumekucha. Kokoko kokoriko, limewika alfajiri jimbi kijijini. Kokoko kokoriko, kumekucha, mchagua jembe si mkulima, kumekucha. Kokoko kokoriko, limewika alfajiri jimbi kijijini.
Lord, I have to sing your praises. I'm so glad you came to my life. I'm so glad you came to save us. Lord, I lift your name on high. Lord, I have to sing your praises. I'm so glad you came to my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show us the way. From the cross to the grave, my sins away. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. I'm sorry, life, for the things I've made. It's all about you. It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus.
Nimefika, nimeuona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, Na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Naomba nisome kwa jina la Bwana. Na ujumbe mliousikia tangu mwanzo ndio huu: tunapaswa kupendana, tusiwe kama Kaini ambaye kwa kuongozwa na yule mwovu alimuua ndugu yake. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wapendwa katika Kristo, kama tulivyotoka kwenye ibada yetu, katika kijiji chetu kuna matatizo. Mama yetu mmoja amepotea na mpaka sasa hivi leo ni siku ya tatu ya pili, hatujui wapi aliko. Mama huyo wakati tuliishi naye hapa kijijini kwa upendo na amani na furaha, ila mama huyo alikuwa ameacha mtoto. Mpaka sasa hivi kijiji kama kijiji, kwa kuwa hatujafikia muafaka, tulikuwa hatujui mtoto wake ataishi vipi hadi kufikia sasa hivi, ana umoja gani. Tukiwa kama kanisa wa Kristo wenye upendo na wenye umoja, sadaka zetu tulizokusanya pale kanisani tumeamua tuje kumtunza mtoto huyu ili aweze kuendesha maisha yake hadi pale kijiji kitapoandaa mazingira ya kumtunza kijana huyu. Naomba nimkaribishe Marikia amkabidhi sadaka yetu hapo ili abarikiwe katika jina la Bwana.
Sasa huyu kijana yetu tunakwenda kukabidhi hii kitu ambaye tumeenda na siku changa kama wanakijiji au kama wamama zake, sababu tunajua sisi hatuoni, lakini Mungu yeye anaona sehemu alipo.
Amen.
Hata kama ameenda nyumbani afike salama, kama hivyo kwenye msitu aonekane.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Basi naenda kukabidhi huyu kijana hii hela, alafu tunakwenda kufumba macho wote kwa ujumla kuomba kwa ajili ya hiyo mama.
5,000.
100.
5,100.
Namalizia kufunga mara moja hapa. Kuna ziko pale nyingine tutaenda kuzunganisha eh?
Mimi nakuomba tu mwanangu uwe huru upate faraja kabisa, kwa sababu sisi kwa mawazo yetu, kwa sababu sisi ni wanadamu. Kwa kweli mama yako tunafikiri ameenda nyumbani, hata kama labda hajapata njia, lakini itaonekana, kwa sababu ilikuwa matamshi yake yote anasema nataka wapi kurudi nyumbani.
Naungana na wenzangu kwamba kijana asijisikie upweke, wakina mama tupo. Kwa hiyo anapoona ana shida fulani amwendee hata mama mwingine, anaweza kumsaidia. Sisi tuko tayari. Asante.
Mvano Siza, mshiriki kutoka Burundi, kaniomba niongee kwa niaba yake. Bwana Mvano anashukuru sana, amejisikia faraja, na sisi tutaendelea kumtia moyo, hatokata tamaa. Katika maisha kuna vikwazo, tunachotakiwa kupambana ni kukabiliana na tatizo. Dawa ya tatizo sio kukimbia tatizo, ni kumwomba Mungu akusaidie ili uweze kufanikiwa. Lakini pia napenda kwa niaba ya Mvano kutoa shukrani za dhati kwa mama zetu wote. Kitendo hiki mlichoamua kukifanya kama jumuiya kimetutia moyo sote kijijini, na sisi wengine tutakuwa nyuma kuiga mifano mliotangulia nyie. Huo ndio upendo wa kweli na huo ndio mshikamano wa kweli.
Hapa ni kwa ajili ya mtama ambao bado hatujaletewa mbegu ya mtama, rangaranga ya muda mfupi. Kwa hiyo hata mvua ikinyesha mara mbili, hata ikienda nitavuna rangaranga yangu, nina uhakika wa familia yangu kuishi.
Mama, katika maswali yetu au katika itini yetu kuna swala kuhusu kilimo cha kontua.
Ndio.
Mimi kilimo cha kontua bado.
Ukijui kilimo cha kontua ndio hiki hapa sasa. Tunakwatua, ina maana si ndio? Ndio hiki hapa. Ile ni Kiswahili tu. Ndio hiki hapa. Si unaona hapa? Kuna huu mfereji unaouona hapa. Sisi hatuguzi hapa juu hapa, hatupagusi kabisa. Si unaona hapa mpagumu? Mvua ikinyesha yote itatiririkia huku. Na baada ya sisi kupuliza dawa hapa, haya majani yatakauka. Haya majani yakikauka yanalala juu ya nini? Ya ardhi. Yakishakauka hayaruhusu jua kupenya kwenda wapi? Kwenda chini. Kwa maana hapa kuna hifadhi unyevu kwa muda mrefu. Na maji yakija, mvua hata ikinyesha kidogo inatohama huku, inatohama huku. Kwa hiyo mahindi yetu yaliyoko hapa hayaathiriki, au mmea wote ulioko hapa hauathiriki. Sasa angalia, hiki ni kilimo cha mkono cha kukwatua cha mkono. Uliza swali. Angalieni Sefu anavyofanya hapa. Lakini hapa panakuwa hapa hapajakanguliwa kama hapa kulivyokanguliwa. Kuna kuwepo na majani yake kama huku.
Na majani yake, nyasi zake kubwa.
Nyasi zake.
Piga chini kidogo. Sasa Asunta, wewe unaandaa kilimo chako kama hivi tunavyoandaa hapo Sefu alivyofanya hivi, si ndio? Mahali utakapotia mbegu yako ni hapa. Unapiga shimo lingine kwenda chini. Hapa ndiko unakotia mbegu. Unachukua kile kijiti, Sefu onyesha vile vijiti kile nilivyokuonyesha. Sentimita 25 shimo hadi shimo, mstari hadi mstari sentimita 75. Sasa kule kijijini tunakokwenda unaweza usiweze kupima sentimita 75. Utawaelimisha wakulima lakini wengine hawajui. Unatumia hii miguu yako hivi bila viatu. Unafanya hivi 1 2. Hii ni sentimita 75. Miguu mitatu. Umenielewa? Umeniona vizuri? Miguu mitatu. Huo ni mstari hadi mstari. Kwa maana ukipima hapa mpaka hapa nilipokuwa nimeanzia utakuta ni sentimita 75. Ukipima kutoka hapa mpaka hapo utapata hiyo miguu yako mitatu. Kuna mstari hadi mstari, shimo hadi shimo ni sentimita 75. Ambapo sasa kule kijijini mtu hawezi kuelewa maana ya sentimita 75 shimo hadi shimo. Unachukua mguu wako usiokuwa na kiatu, unapima hivi. Hapa ni shimo na hapa ni shimo. Mtu ule ataona kwamba ili shimo mbona ni pafupi sana. Sio pafupi, mahindi akiota unaona ni parefu kweli. Ni kama yale pale unayoyaona pale. Kila hindi linakula lina shiba. Umeelewa? Kila hindi linakula lina shiba. Hakuna hawanyang'anyani chakula pale. Kwa hiyo hapo unatia mbolea yako. Ukishatia mbolea yako unafukia kidogo. Ukishafukia unaleta mbegu yako unaiweka juu, unafukia. Tayari unaanza hatua ya kupanda.
Hapa tunabadilisha udongo, lakini pia tunatengeneza mbolea. Tunatengeneza hii mbolea ambayo haina kemikali kama za viwandani tunavyosema kwamba ni mbaya. Kwa hiyo hii tunaweka udongo, tunaweka mbolea ya samadi kabisa, alafu tunaweka majivu, lakini pia tunaweka nyasi. Tunaweka nyasi, tunafukia sasa hapa kwenye shimo. Tunachanganya na udongo, tunafukia. Tunakaa siku 45 kawaida. Lakini hii tumeona kwamba pengine tuwe nayo tu ndani ya zile wiki ambazo tutaendelea kuwepo hapa. Hii ni mbolea nzuri sana. Inasaidia kukuza mmea, lakini pia inasaidia kurutubisha mazao. Lakini kama udongo, lakini kama pia unaona eneo lako labda ni mfinyanzi na ndo eneo hilo hilo na unataka labda ulime hata karanga, kwa hiyo unalibadilisha lile eneo.
Udongo, nyasi na samadi na majivu.
Ukishaweka hivi, ule udongo wako unabadilika, unakuwa sio mfinyanzi tena. Kwa hiyo hapa kuna mambo mawili, kuna mbolea lakini pia kuna kubadilisha nini? Udongo, unakuwa na rutuba zaidi. Unaweza ukaichota ukaenda ukamwaga shambani.
Maisha Plus, Mama Shujaa,
Wekeza kwa wanawake wakulima wadogo inalipa.
tuko salama.
Ndio, tunakuombea na wewe.
Msako wetu unaendelea vipi?
Msako hatujapata jibu, tuna wasiwasi.
Sawa. Sasa mnayemuona mbele yenu ni Bi Janet kutoka Kilimo Endelevu Tanzania. Amekuja kutupa mawili matatu kutokana na matumizi ya ardhi pamoja na udongo upi unaotufaa na nini mengine mengi, atakuwa nayo yeye mwenyewe atatuambia.
Asante sana. Nafurahi kuwa pamoja na nyie siku ya leo tuweze kubadilishana mawazo kuhusiana na kilimo kwa ujumla. Maana wote hapa si wakulima, na sijui kuna wakulima wa vitu gani? Kahawa, sijui mahindi au mboga mboga kwa ujumla. Wangapi wanalima mboga mboga? Mahindi? Mahindi wote. Kahawa? Yo wapi? Kilimanjaro au Bukoba? Arusha, Kagera, Aha. Tanga. Tanga kuna kahawa. Sawa sawa. Sasa sijui katika wote mnaolima kuna yote ambaye analima kwa kutumia mbinu za kilimo hai labda, au kuna yote amewahi kusikia kilimo hai au kilimo endelevu? Ndio mama kutoka Tanga.
Mbinu za kilimo endelevu ni kilimo, kuna kilimo hai.
Kilimo hai hakitumii madawa ya viwandani, kinatumia madawa ya asili kama utupa, kuna kidugutusungu unatumia ni dawa ya kuua wadudu.
Ni aina ya kilimo ambacho ni endelevu, na kwenye kilimo hai kunakuwa hamna matumizi ya hizi mbolea ama dawa za wadudu ambazo zina asili ya sumu. Basi leo nilikuwa nimekuja, ujio wangu hapa leo nilikuwa tujadiliane tu kidogo kuhusu kilimo hai na baadhi ya mbinu ambazo zinatumika katika kilimo hai katika kurutubisha udongo, kudhibiti wadudu na magonjwa. Kwa sababu kama ambavyo kwenye kilimo mamboleo kulivyokuwa na mbolea, na kwenye kilimo hai pia kuna mbolea. Kama ambavyo kwenye kilimo mamboleo kuna dawa za kudhibiti wadudu na magonjwa, pia kwenye kilimo hai hizi dawa zipo. Na mi kwa sababu ni mgeni hapa kwenu, nilikuwa naomba mnionyeshe kidogo mazingira ya hapa ili tuweze kuona namna udongo jinsi ulivyo na kilimo mnavyokifanya hapa, kama kuna wadudu au magonjwa ambayo yanawasumbua na namna ambavyo mnapambana nayo katika mashamba yenu. Tuanzie hapa, maana na hii yenyewe si bustani. Bustani gani?
Hapa tuna aina mbalimbali za matuta kulingana na eneo lililoko, yaani kulingana pia na hali ya hewa iliyokuzunguka pale kwenye ile familia yako. Kwa maana mtoto apate lishe bora. Mtoto hana lishe bora, hamna mtoto aliyetimilika. Hapa tuna tuta linaloitwa Rafiki wa Jiko. Rafiki wa Jiko ni tuta ambalo linatumia maji yote yanayotumika kule nyumbani, ya kudeki, ya kufua, yaliosha vyombo, unayaweka kwenye ili tuta, ili shimo hapa. Ili shimo hapa limewekwa kinyesi cha wanyama ambacho ni kibichi kabisa, hakijaiva. Lakini huku kumewekwa mboji au samadi au sileri ile inayotokana kwenye biogas pamoja na udongo na kuchanganywa vizuri. Unaweza kutumia masalia yaliyokuzunguka kuweka kwenye hilo tuta, au ukatumia ndoo, au ukatumia matofali ya kuchoma au mawe. Lakini tuna tuta la mfuko kama hilo hapo. Ili tuta linachukua miche 70 hadi 60. 60 hadi 70. Ili tuta ni rahisi kulitumia. Linachukua nafasi ndogo. Hii miche ukiotesha kwa tuta la chini itachukua eneo kubwa. Lakini kwa tuta hili kwenda juu hapa ina miche 60. Lakini pia inatumia maji kidogo. Hapa kuna mbolea imechanganywa, mboji iliyoiva vizuri au mbolea vunde. Unaichanganya debe moja kwa debe tatu kwa sehemu ambazo ni kidogo, lakini kama sehemu mbolea ipo unaweka debe kwa debe, debe kwa debe. Inachukua debe 19 au 18. Kuna shimo katikati hapa ambayo ndio moyo wa hili tuta, ambayo maji yetu yote yatatumika kunyeshea hapa yanayotumika kule nyumbani. Lakini na mabaki yetu ya chakula, vitunguu, nini vyote vitakaa hapa juu. Hili tuta unaweza kuotesha upande mmoja spinach, mnavu, Chinese, yani unachanganya mboga mbali mbali. Ukiweka maji kwenye chupa kama hii haya maji yamechanganyika na sileri. Sileri ni ile supu inayotoka kwenye biogas. Kwa hiyo unaweka kwenye machupa yako yale makubwa ya lita 2, ukitoboa shimo dogo, ukishanyesha vizuri, ukishanyesha tuta lako vizuri, ukiweka maji kwenye hii chupa yanakaa siku 3 yakidondoka polepole kwenda mpaka chini. Lakini sasa mpaka siku hiyo ya 3 ije, utakuta hapa labda umepita ukapita na ndoo ndogo ya maji. Kwa siku kinyesha mara moja haina shida. Ukapitiwa maji yamekupiga chenga, hii inadondosha maji siku 3, bado tayari una muda unatoboa kwa chini. Kuna sehemu unaweza kuliotesha tuta kama hili. Tuta kama hili linafaa gorofani, kwa maana hapa utatoboa kijiti. Utatega mitego yako hapo kama tairi au likarai, utaweka hili kwa ajili ya mazingira ya gorofani. Lakini kama hili hapa, unaweka kijiti, unachimbia rula moja kwenda chini, unaweka moyo kama huyu huu kuzunguka mti kwa kutumia kopo la kilo 2.
Unatumia vifaa vile vinavyopatikana pale pale ulipo. Hivi vitu havitaki kwenda kununua. Huu mti utazuia sehemu watoto ni watundu au ili kukuaibisha akasukuma mfuko wako ukaanguka. Kwa hiyo ukaonekana wewe unahangaika tu, huyu mama anajidai anaweka nini hapa, asogei nini. Kwa hiyo yule mtoto atakapokuja apige teke tuta lako hivi, atavunja tu mche, lakini mtuta alitaanguka. Huu mti ukiweka hapa, ukaweka mti mwingine hapa, unaotesha mazao ya kamba kamba kama cucumber, matango, lakini kuna kunde ambazo zina mifuko mirefu kiasi hichi. Kwa hiyo unaiotesha hapa. Kwa hiyo ukitoka shambani kwako una cucumber. Kwenye ile mboga yako ya kuku utachukua ile maharage ya mifuko utakatia katia. Lakini hapa utaweka shimo la nyanya lenye mbolea na virutubisho vya kutosha kabisa. Utafunga kamba kwenye hii kamba yako iliyotoka hapa. Itateremka, itakuja ikute ili shina la nyanya. Utakuwa unafungia tu kijiti kijiti. Kwa hiyo hatua moja umeweza kupata vitu vingi. Hapa tunatumia drip, lakini hapa tunatumia chupa.
Ndio. Ndio.
Lakini hapa tumetengeneza bwawa letu la maji ili tukipata shida huko wakati mvua ni kubwa, zipo tunaweka kwenye bwawa, maji yakipungua huku tunayatumia.
Sawa kabisa. Asante sana mama. Mama nani?
Naitwa Mama Sululu au naitwa Elinuru Moses Palancho.
Kutoka Arusha.
Mama Dani, mtoto wangu mkubwa kabisa anaitwa Daniel.
Unatoka Arusha?
Natoka Arusha.
Sawa sawa.
Mtoto wangu yule pale anaitwa Dani.
Sawa sawa.
Nimemfundisha ameelewa sana.
Ndio, naona umefundisha vizuri kabisa na mimi naye mliyatengeneza wenyewe. Ndio, vizuri. Jamani vijana, naamini mpo na tunamsikia mama. Ni mfumo mzuri sana ambao unakuwa unajitosheleza, maana mashamba ya mahindi mara nyingi huwa yanakuwa ni eneo kubwa, na siku hizi sio watu wote ambao wanaishi kwenye mashamba yao, ila pale nje ya nyumba yako kuweza kuwa na bustani karibu na nyumbani kwako, au kuwa na shamba mfuko nje ya nyumba yako inakuwa inakurahisishia, hizi mboga mboga zinakuwa hazikusumbui. Jamani, mahindi yanahitaji muda gani kuweza kukua hadi kukomaa? Miezi mitatu, mingine miezi minne, miezi miwili. Mbegu gani za mahindi ambazo huwa mnatumia? Pana, Pioneer, Kilima, Seedco, Stuka, Staha. Aha. Tukijaribu kuangalia, nani anaifahamu mbegu inaitwa Staha? Nani anafahamu mbegu inaitwa Stuka? Stuka. Stuka ni ya muda mfupi au muda mrefu? Na Staha muda mrefu kidogo. Asante. Sasa tuchukue mifano miwili. Sasa katika hali ya kawaida, kama umeenda tu mahali umelima tu shamba lako, ukapanda mahindi yako, alafu mvua zenyewe mwaka huu mvua zimekuwa nyingi sana. Ukute mvua tu hizi katika hali ya kawaida na eneo lako sio eneo la mvua nyingi, unaweza ukajikuta hata Stuka inakuwa haiwezi ikafikia hatua ya kukomaa. Unakuta mahindi yanaanza kuchanua, mvua zilishakata, mahindi yanakauka. Huwa inatokea sana, nafikiri mtakuwa mmeshashuhudia kwenye baadhi ya maeneo. Sasa ili kuepuka hali kama ile, hata kama eneo mvua ni chache sana, unachofanya ili mvua yale maji yasipite, yani usiyapoteze yakapita yakaondoka kwenye shamba lako, basi unafanya mbinu, unaweka matuta angalau unaacha, unaweka, unakuwa na eneo lako umelima, unaweka matuta kiasi ambacho mvua inapokuwa inanyesha yale maji yanakuwa hayapiti kwa kasi, yanakuwa yanasimama pale, yanakuwa yanaingia kwenye ardhi, na hii haisababishi mafuriko kwa sababu lile eneo sio maeneo ambayo ni mabonde ambapo kunakuwa na mafuriko. Kwa unaweza ukahifadhi maji hata jua likiwa linatoka, udongo unakuwa una unyevunyevu. Na tukumbuke udongo unapokuwa na kuna nani anafahamu neno matamahuruku? Matamahuruku. Matamahuruku, unapokuwa umetengeneza mboji, mboji ina matamahuruku, yani ni vile vitu ambavyo vinatokana na mimea ambavyo viko katika hali ya kuoza. Kwa ni matamahuruku, kwa Kiingereza inaitwa organic matter. Ukiangalia kwenye udongo unakuta kuna vitu, kuna vimajani majani hivyo vinavyooza na nini, hayo ni matamahuruku, na ndio vitu vinavyosaidia katika kukamata maji.
Jamani, tunafahamu pia kuna wadudu ambao ni maadui wa mkulima na wadudu ambao ni marafiki wa mkulima, si ndio? Tukiangalia mboga hii, mnaiona jinsi ilivyo. Hii mboga ilikuwa imeathiriwa na wadudu, ilikuwa imeshambuliwa sana. Ila tukiangalia jani hili lina kamdudu aka kanakimbia kimbia, ako kamepeperuka kale, wengine wanakaita kakobe, sijui kakobe. Ehe. Sasa kakobe ni rafiki wa mkulima na inawezekana kabisa kakobe ndo ambaye amekuwa akila hawa wadudu waliokuwa wanashambulia huu mmea. Kakobe mmoja huwa anakula hawa wadudu waliokuwa hapa. Nani anaweza akajaribu kutuambia? Sasa hivi hawaonekani kwa sababu wengi wao naona wameshaliwa. Kuna viwadudu fulani hivi watu huwa wanaita wadudu mafuta, wengine wanaita chawa. Vina venye vilaini laini sana migongo yake. Sasa wale weusi ndio huwa wanapenda sana kujishikiza na kufyonza kutoka kwenye kunde. Kakobe huwa wanapenda sana, ni chakula chao, kwa huwa wanawashambulia. Sasa kama shambani kwako hautumii sumu hizi za kuua wadudu, ina maana hawa wadudu marafiki wanakuwa wanaweza kuwepo shambani kwako, na ndio kama hivyo wanakuwa wanakusaidia kuwashambulia wadudu waharibifu ambao wanakuwa wanaharibu mimea yako.
Nimesema mimea jamii ya mikunde inaongeza rutuba katika udongo. Je, tunashauriwa kupanda mara ngapi katika misimu ya kilimo kwa mwaka?
Mimea jamii ya mikunde unaweza ukaipanda sambamba na ile mimea yako ambayo, mfano kama unalima mahindi unaweza ukaipanda wakati wote ambapo unakuwa unapanda mahindi. Na kingine tunasema mimea ya jamii ya mikunde inarutubisha kweli udongo, kwa sababu ni mimea ambayo ina uwezo pekee wa kuweza kuchukua nitrogen kutoka kwenye hewa na kuiweka katika ardhi.
Kwenye ardhi?
Ndio maana uking'oa unakuta inakuwa ina vifundo fundo vile chini.
Vifundo pingili.
Mara nyingi huwa inakuwa inatoa majani mengi, na haya majani yanapokuwa yanapukutika pia chini yanakuwa yanasaidia kuongeza matamahuruku katika udongo.
Pia kunde inaweza kukaa mwaka mzima alimradi umerutubisha udongo wako kwa kutumia mboga nani mbolea zetu za asili. Lakini pia unaweza kuotesha kwa wale wanaopeleka mboga sokoni, ukaotesha baada ya wiki 3 ukazing'oa, ukazifunga, ukapeleka sokoni. Shida yako ni urutubishe udongo.
Tulishawahi kulima nyanya kama heka moja, tukawa tunazimwagilia, tulilima kwa staili ya vitalu kama hivi, lakini zile nyanya zilivyoanza kutoa matunda zikaanza kuungua kwenye vitako. Kwa hiyo kila nyanya ambayo tunda likitoka likiwa dogo dogo linaanza kuungua kwenye kitako mpaka kwenye zile nyanya ambazo zimeanza kuiva. Kwa hiyo tukajikuta heka nzima tukara hasara, nyanya zote zikawa zimeungua kwenye kitako. Lakini sasa tulikuwa tunapulizia dawa kila wiki, tunapulizia dawa, lakini tukara hasara shamba lote. Sasa nilikuwa nashindwa kuelewa kwamba huo ni ugonjwa gani na unasababishwa na nini, kwa sababu nyanya iliyoiva inaungua kwenye kitako na ambayo haijaiva inaungua kwenye kitako.
Asante Saif. Swala la nyanya kunyauka kwenye kitako au ni ugonjwa unaitwa mnyauko wa ncha. Ndio jina halisi la huo ugonjwa, kwa Kiingereza wanaita blossom end rot. Ni ugonjwa ambao huwa unazikumba nyanya sababu kuna vitu viwili vikubwa ambavyo huwa vinasababisha ule ugonjwa. Aidha ule utaratibu wa umwagiliaji ulibadilika muda mchache kabla nyanya zile hazijaanza kuzaa. Na sababu nyingine kubwa sana ni kwamba mlikuwa mnatumia mbolea za chumvi chumvi. Mlikuwa mnatumia mbolea gani?
Kuna mbolea inaitwa urea na nyingine nimeisahau.
Urea kama urea ina nitrogen peke yake, haina virutubisho vingine vyovyote. Ila mmea hauhitaji nitrogen peke yake. Mmea unahitaji nitrogen, unahitaji phosphorus, unahitaji potassium, unahitaji calcium, unahitaji magnesium, unahitaji sulfur. Inapotokea kitu kimoja kinakuwa kinapungua, basi kunakuwa kuna madhara ambayo yanaonekana. Kwa mfano, upungufu wa calcium huwa unasababisha nyanya kunyauka kwenye ncha. Inasababisha ugonjwa wa mnyauko wa ncha.
Mimi nalima nyanya. Katika nyanya inanikumba sana ukungu ndio unanisumbua. Sasa je, nitafanyaje ili ukungu ule mimi usiniathiri?
Dada kutoka Mtwara, ukungu. Ukungu mara nyingi huwa Unakuja wakati hali ya hewa ikiwa kukiwa kuna unyevunyevu sana sana, alafu wingu likiwa limeshuka chini. Sasa basi, unawezaje kuikinga mimea yako wakati kama huo? Kwa sababu ile ndo hali ambayo huwa inasababisha ukungu. Sasa sisi kwenye kilimo hai huwa tunatumia mapapai mabichi. Tukiona tu hivi hali ya hewa ya kwamba tunajua mvua hizi zinakaribia kuanza, na tunajua vyovyote vile ya kwamba lazima nyanya mara nyingi lazima ukungu uathiri nyanya, basi unachukua tu majani ya mapapai yako, unapata mapapai mabichi, tunatwanga, tunaweka kwenye maji masaa 12. Kama tukiwa tuna lita moja, tunachanganya na lita moja ya maji, tunapulizia kwenye nyanya zetu, angalau zinakuwa zinaweza kuhimili lile wingu linapokuwa linashuka. Jamani, nashukuru sana, ila naomba tubakie na somo moja. Mimea mizuri yenye afya ni inakuwa inakupunguzia mzigo, kwa sababu inakuwa mmea unapokuwa na afya, hata wewe mwenyewe ukiwa na afya unakuwa hushambuliwi sana na maradhi au magonjwa. Sasa kama mimea yetu ikiwa haina afya, basi tujue tutakuwa tuna kazi kubwa sana. Wadudu watakuwa wanashambulia na magonjwa, na ile faida ya kufanya kilimo kwa kweli tutakuwa hatuioni. Itakuwa sana sana tunapata hasara na kukata tamaa, wakati kumbe kilimo ni kitu ambacho kinalipa, kilimo kina faida, ila kikifanywa vizuri kwa kufahamu mbinu, unakuwa na mimea ambayo ni safi, yenye afya na yenye nguvu, ambayo haiwezi kushambuliwa na maradhi. Asanteni sana.
Mwalimu, sasa tunaenda. Mwalimu, nilikuwa nakuonyesha shamba tuta la double dig, nimemfundisha Dani, amelipenda, linazuia mmomonyoko wa ardhi, lina uwezo wa kukaa miaka 4 bila kulibomoa, unaongeza mboji huko huko tu.
Ndio mamangu. Sawa sawa. Na hapa nafasi pia inakuwa imeongezeka tofauti na ukiwa ukipanda kwa namna hiyo.
Inachukua nafasi ndogo lakini mazao mengi.
Ndio, ndio. Asante sana mama. Naona unafanya vizuri, unafanya vizuri sana.